Hii ni HMG Bam Bam katika video fupi za dakika. Misri ya kale ni ustaarabu uliokuwepo Afrika ya Kaskazini sambamba na mto Naili, kuanzia kwenye delta au mdomo wa Naili toka kaskazini mwa Misri kwenda kusini hadi Jebel Barkal kwenye maporomoko ya nne, wakati wa kupanuka kwake katika karne ya 15 KK. Ustaarabu huo ulidumu kwa karibu milenia tatu toka mnamo mwaka 30 KK hadi mnamo mwaka 3000 KK nchi ilipovamiwa na Waroma na kuwa sehemu ya dola la Roma. Uti wa mgongo wa Misri ya kale ulikuwa ni mto Naili. Sehemu kubwa nchi hiyo ni jangwa, lakini umwagiliaji wa mashamba kwa njia ya maji ya mto ulileta mazao mazuri yaliyolisha watu wengi. Mahitaji ya kupanga na kutunza mifereji pamoja na mitambo ya umwagiliaji na kusimamia ugawaji wa maji yalisaidia kutokea kwa vyanzo vya hisabati na mwandiko. Mwandiko wa Misri uliitwa hieroglifi, zilizokuwa aina ya maandishi ya picha. Dini ya Misri ilitarajia maisha baada ya kifo ambayo yalipaswa kuandaliwa na watu wakati wa maisha haya. Wafalme walioitwa mafarao walijengewa makaburi makubwa sana na piramidi ni kati ya makaburi makubwa kabisa duniani. Hii ndiyo dunia ya kale ya Misri, kuanzia Nubia, Kushi, Napata, Tebesi, Memphis, Giza, Gezira, Sagal, Luxor, Aswan, Kom Ombo, Sinai na Mount Katrina, bila kusahau Abu Simbel. Hii ndiyo Misri ya kale. Hii ni HMG Bam Bam katika video fupi za dakika.